Kanisa. Kwa majina naitwa Angelina Masunga Kilunja, nimetokea Sanawari.
Ndio.
Niko mahali hapa kuja kushuhudia mambo makuu Mungu alionitendea, mambo mawili.
Amen.
Jambo la kwanza, nilikuwa sina amani wala nilikuwa sina furaha. Siku nilikuwa nimelala, lakini niliota kwamba kuna mtumishi wa Mungu akiniwekea mkono, nikaambiwa kwamba matatizo yangu yote yatakuwa yameisha.
Ehe.
Bahati nzuri siku hiyo nimeweza kufika mahali hapa.
Ulifika fikaje?
Yaani nilifika tu kwamba niliomba appointment na wewe nabii, lakini sikufanikiwa kuonana na wewe, lakini nilifika mahali hapa. Nilipofika mahali hapa siku ya kwanza kuna unabii ulinipa, na siku ya pili uliniambia binti, matatizo yako yameisha.
Aha.
Nikakumbuka ndoto nilikuwa nimeiota. Kwa ndoto nilikuwa nimeiota kwamba
Ukakumbuka ndoto aliyokuwa ameota.
nimeiota.
Mwambie jirani yako kama hujafunuliwa hakipo.
Tell your neighbor if you're not unveiled, celebrate Jesus with a good clap.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikiingia mahali hapa nina furaha na nina amani tele.
Amen.
Jambo la pili, nilikuwa niko katika maombi, nikawa nimetoka kazini naelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani ilikuwa ni siku ya Alhamisi jioni.
Siku ya Alhamisi.
Ndiyo mtumishi.
Ndio.
Baada ya kufika hapo nyumbani, nile nafungua mlango, kuna jirani yangu akaniambia kwamba Angel, kuna nyoka yuko hapo pembeni ya nyumba yako. Nyoka.
Wapi huko?
Nyoka mahali napokaa nilipopangisha.
Nyumbani.
Ndiyo.
Aha.
Yaani pembeni ya nyumba napoishi sasa.
Aha.
Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia kwamba chemsha maji ya moto.
Chemsha.
Maji ya moto.
Aha.
Hatua niliyofanya, nilifungua mlango nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
Ukamshukuru Mungu kumuona nyoka. Haya, twende tu tumsikilize.
Baada ya hapo sasa nikabandika yale maji jikoni, lakini baadaye roho ikanipa ujasiri kwamba naogopa kitu gani na wakati zana za kazi ninazo nilizopewa na baba yangu na Bi Jackson Ibrahim. Nikachukua kile kitambaa nikakifunga mkononi. Baada ya yale maji yalivyochemka nikachukua yale mafuta nikadondosha kwenye ndoo ya maji.
Mafuta ipi?
Mafuta ya upako ulionipa baba.
Aha.
Nikadondosha matone 7. Kwa ile pale ilikuwa ni siri yangu, nikatoka nikampa jirani yangu aliyeniambia kwamba nichemshe maji ya moto tumuue nyoka. Baada ya nyoka alipomwagiwa yale maji, hatukuhangaika kumpiga wala kufanya nini. Akaniambia yule nyoka huyu hapa na amekufa. Nyoka alikufa baba.
Mlimwagia maji na hakupigwa, akafa.
Ndiyo baba. Hapana baba. Alikufa. Alipomtoa akasemaje labda atakuwa hajafa vizuri, ndo akamgonga kichwa, lakini alikuwa ameshakufa na ule nyoka alikuwa amekakamaa kabisa. Ndiyo.
Amekakamaa, sio tu kufa.
Yaani alikuwa amekaka kama vile nyoka, yani ameuawa ni asubuhi, labda jua ndo lilikuwa limemkausha.
Yesu makofi mazuri. Nimewaambia kuna viumbe vya ajabu mtakutana navyo, na ukikutana nayo piga picha tutumie.
Ndio baba.
Amen.
Amen.
Amen. Wanaopangisha amen.
Those who rent, praise Jesus.
Wala mpige makofi.
Why aren't you clapping your hands?
Sasa tukiua nyoka za watu itakuwaje?
If we kill people's snake, what will happen?
Kwa hiyo wangapi wanasema nyoka afe?
How many are saying let the snake die?
Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Aha.
Kwa hiyo baada ya hapo ule nyoka nikamwangalia, huyo jirani yangu akaniambia mbona amekakamaa? Nikamwambia na kweli mimi mwenyewe nikamhakikisha, nikachukua ile fimbo kumgusa yule nyoka, ni amekakamaa kabisa.
Amekakamaa.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Nyoka amekufa. Na sasa ni wakati wa yeye kufanikiwa.
Amina baba.
Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for God bless you.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukasimama tu hapo kwa ajili nikuwekee mikono, wasije wakakufuata. Kama wanataka waje kupigana huko.